Koguo rĩ, jeshi mũtikamake nĩguo.
Yeni.
Mũtikamake nĩguo.
Eh.
Mukae sawa.
Yeni.
Tutakuja tuongee.
Kabisa.
Hii lazima tukae vizuri hapa. Hakuna mtu anahepa.
Kabisa.
Sisi wote lazima tufinyane, tutafute formula ya kuishi hapa.
Eh.
Si namna hiyo?
Kabisa kabisa. Eh.
Tuongee. Tuongee ndio tupate formula ya kuishi hapa.
Kabisa.
Si namna hiyo?
Eh.
Kwa hivyo nyinyi msishtuke, nyinyi mkae ngangari, mkae sawa. Ah, salamu sana. Thank you so much. Asante. Asante, asante sana.
Rauga atiriri, mucemanio ũcio wa rũciũ.
Naitwa aje?
Muuliza sio jina yake.
Ofisa. Naitwa Dr. Bai.
Dr. Bae, tuliongea na yeye juzi.
Yule tuliongea na wewe juzi.
Yes.
Sasa poleni kwa kazi.
Yes.
Tulikuwa hapa kidogo, but I can promise you, mimi am a person of peace.
Tushapoa? Yes. Yes.
I believe as a leader lazima tuhakikishe ya kwamba finally we must find a formula. And I promise you from tomorrow nitakuwa pale. Actually I'm a practitioner of peace and conflict studies.
Engage me.
So we will make sure, I promise you, bora watu wote wa find formula.
Engage me. Tuko pamoja.
Tutaenda mpaka tutafute formula. Thank you so much, yes. Tumemaliza vizuri. Thank you very much. Na hao vijana, hao ni vijana wako na wako sawa hao vijana.
No, hawana shida. Hawana shida.
Hao vijana wenu wako sawa.
Sawa sawa.
Asanteni sana afisa.
Tumeshukuru sana.
Si namna hiyo? Wacha tuone vile tutakaa, tutafute formula vizuri. Na finally kila mtu akae sawa sawa.
Haya, sawa.
Asante ofisa.
Okay.
Thank you very much.
Sawa daktari.
Kai.
Wamekuja. Nani? Kirui. Kirui yuko hapa.
Tũrathiĩ rĩrĩ. Nĩmekũiganĩra kweli? Nĩmekũiganĩra?
Yeni. We.
Ndithiĩte maiko niĩ. He mũcibi wĩ haha.
Wacha amalize kwa nini.
Ya mwisho mimi nataka kusema hivi. Jana walikuwa huko Kuresoi. Susan Kihika. Mimi naheshimu miongozi yote ambayo amechaguliwa sana, kwa sababu hata mimi nilikuwa nimechaguliwa. Na naheshimu mambo ya uongozi kwa sababu kiserikali nimekuwa juu ya president na waziri na PS nilikuwa hapo. Lakini naomba kwa heshima, gavana, wacha tukuongeleshe kwa sababu tulikuchagua. Huwezi kuwa wewe umepatiwa mahali ya kuongea, unaanza kutusi Rigathi Gachagua vile aliongea huko Kuresoi. Ati mpaka anasema ati ashindwe, anasema nini? Mambo ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni amekuwa deputy party leader, ni party leader wa chama ya DCP, si rika ya governor. So mimi naomba governor wetu ako na mashida mingi hajafanya Nakuru. Kwanza afanye hii instead ya kwanza kuwataka Rigathi Gachagua venye alifanya jana. Namuomba sana na nakuomba kwa sababu governor, I can talk to you because nilikuchagua. Number one, kuna account 300 illegal zenye ametengeneza hapa Nakuru. Hizo ndio angekuwa anashughulikia kwanza instead ya kwanza kuongea mambo ya Rigathi Gachagua. Kwanza kutusi Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kuna mambo ya wale HCHP hawajalipwa miezi 4, miezi 5. Hawajalipwa. Yeye hiyo ndio mashida angekuwa akishughulika saa hii. Anaongea mambo ya Rigathi Gachagua lakini wale watu cashiers wanafanya kazi watu 300 hawajalipwa miezi 4. Anaongea mambo ya Rigathi Gachagua lakini hospitali ya Nakuru War Memorial alifungisha. Watu wote wanalia mchana usiku na usiku.
Bado bado
Mambo ya soko na PGH yote imekwama, lakini ako na energy ya kuja kuongea mtu ambaye amekuwa deputy president, mtu ni party leader. Watu wanakuwa wapi na energy? Instead mashida yake adili hapa nayo. Lakini mimi baada ya kusikiza Susan akiongea, mimi nili come to this conclusion. Ile kitu inamkula ni kwamba yeye anajua hata yeye ako one term.
One time.
Hiyo ndio shida yenye inamsumbua. Na hatutakubali, na mimi namwambia akome. Please, this is not your league.
Airwa bilioni 3 tia kuhura mundu.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua is on another level. Na ningeomba Susan sana, please ashughulike na ile mashida mingi ako nayo.
Niguo kuri.
Illegal appointments, mambo ya shamba ya hapa Kiwanja Ndege watu wanalia, shamba ni ya county, watu 8,000 karibu watolewe na gavana hako tu haongei. Shamba ya Egerton hapa tulikuja tukasema shamba itoe tujenge zile viwanda. Kutoka hapo wakaanza kusema ibadilishwe title deed ikuwe ya mtu binafsi. Shamba ya Kokoreli pale Abra, ile shamba ya kiwanja ya kuchezea Naivasha sasa inawekwa affordable. Mambo ambayo kabisa watu hawataki ndio inafanya cha nguvu. Lakini instead ya na mashida ya Nakuru na ni mingi. Tafadhali Mheshimiwa Gavana, tulikuchagua, wachana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua complete. Nakuru ni ya sisi, ni yetu sisi wote. Kila mtu ako na haki ya kufanya campaign Nakuru. Chama yote tumekaribishwa. Bora ile finally ile kitu iko ya maana raia hawa na kura ndio ita depend mambo ya kwenda mbele, lakini mtu asitisha watu na kusema hata mambo ya nini na nini. Hata sisi tulizaliwa hapa Nakuru, tuko na haki ya kukaribisha Mheshimiwa Rigathi Gachagua na atakuja mchana saa 6. United Opposition ni date tunangojea. Wataanza huko Naivasha waende all the sub counties, kwa sababu kila mtu ako na haki, na sisi ndio tunakaribisha Mheshimiwa Rigathi Gachagua na timu yake. Asanteni sana.
Tũrathiĩ rĩrĩ. Nĩmekũiganĩra kweli? Nĩmekũiganĩra?
Yeni. We, utaingia hapo sisi.
Ndithiĩte maiko niĩ. He mũcibi haha.
Wacha amalize kwa nini?
Nilisikia kwa mzee kulisemekana wa Store Mbili mtoto wake alikosa kurudi shule kwa sababu ya nini?
Hiyo hiyo ni gavana.
Shule.
Hiyo kuta MP.
Nilisikia kwa mzee kulisemekana wa Store Mbili mtoto wake alikosa kurudi shule kwa sababu ya nini?
Hiyo hiyo ni gavana.
Shule.
Hiyo kuta MP.